Katika darsa iliyotangulia ya wiki jana tuko katika maudhui ya saba ya chini. Kule chini kabisa kuna murabba mbili, moja upande wa kulia inasema suwar at-taysir fi sharia. Hapa ndipo tulipofikia katika darsa iliyopita, na tulizungumzia nukta ya kwanza, tawsi'atu da'irati al-halal wa tadyiqu da'irati al-haram. Hapa nafikiri imekoseka, tadyiqu da'irati al-haram. Turekebishe hili tamko, nafikiri kwa sababu ya nafikiri kuandika haraka haraka kidogo hii imekoseka. Hii yatakana iwe tadyiqu da'iratu al-haram, tawsi'atu da'irat al-halal wa tadyiqu da'irati al-haram. Na nukta hii tumeizungumzia katika darsa iliyopita kwamba miongoni mwa sura za taysir au namna za taysir katika sheria ni kwamba sheria imekuja kupanua duara la mambo yaliyo ya halali. Mambo ya halali yakawa ni mengi sana kushinda mambo yaliyo haram. Na alama ya mfumo huu katika taysir ndani ya ahkam za sheria, tunakuta kwamba tukisoma aya za Qur'ani zile ambazo zinakuja kuzungumzia mambo yaliyo halali na mambo yaliyo haram, tunagundua kwamba kuna mfumo maalum ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hufuata. Na mfumo huo huo ndio ule ambao anakuja kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika kufuata mfumo huo huo. Na mfumo wenyewe ni kwamba Allah Jalla Jalalu anapokuja kutaka kubainisha yale yaliyo halali na haramu katika dini yetu ya Uislamu, kawaida anataja yale mambo ya haram moja baada ya moja. Yale ya haram anayabainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina kadha na kadha na kadha na kadha, hizi ndio haram. Kwa maana ya kwamba katika ule mlango anaozungumzia Allah Subhanahu, yale mambo aliyoyataja kwa majina kwamba kadha na kadha na kadha ni haram, sasa yale yote yaliyosalia, yale mengine yote yaliyobaki, maana yake ni kwamba yale yote ni ya halali. Sasa kwa sababu halali ni nyingi, halali ni kubwa, halali ni pana katika sheria, katika mambo yetu yote ya kimaisha. Sasa ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hataji halali moja baada ya moja. Kawaida hutaja haramu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, ikimaanisha ya kwamba hizi haramu kishaweza kuziepuka ewe mwanadamu, basi yale mengine yote yanarudi kuwa ni halali. Na tukapiga mfano katika Qur'an. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala asema qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, na huu ni katika mlango wa vyakula. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maita au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijsun au fisqan uhilla li ghayri llahi bih. Sasa haya mambo ameyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiyo mambo ya haram. Kwa maana ya kwamba sasa mengine yote kando na haya matatu, ukiongezea mengine machache ambayo amekuja Mtume alayhi salatu wasalam kadhalika kuyabainisha, tumeyazungumza katika member hii kadhalika ya tafsiri. Ukiongeza haya nayo ni machache, basi yaliyobaki mengine yote katika mlango wa al-at'ima wa al-ashriba, al-mat'umat wal-mashrubat, mambo ya chakula na vinywaji, vyote vingine vinakuwa ni halali. Sasa ili tuone uwepesi wa dini ya Uislamu na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusidhani kwamba sheria yetu imejaa mambo ya haramu, kila kitu kama wanavyodhania na wanavyodai au wanavyofikiria baadhi ya watu wasiofahamu mambo ya sheria, wasiokuwa na elimu juu ya ahkam za dini, basi mara nyingi hupayuka maneno ambayo sio ya sawa. Ndio pale wasikia watu wakwambia nyinyi saa zote msema kila kitu haramu, kila kitu haramu. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kukiharamisha wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaharamisha wala mtume wake sallallahu alaihi wasallama hajaharamisha. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza ambayo tulianza kuizungumzia katika darasa iliyopita. Kadhalika katika kubainisha namna ya taysir, suwar at-taysir katika sheria, tulitaja qillatu at-takalifi ash-shar'iyya. Ni kwamba tukija katika kuangalia yale mambo tuliyokalifishwa katika sheria kuyafanya ni mambo kadhalika kidogo sana. Na yote hii ni katika kuleta wepesi katika dini yetu ya Uislamu.
Katika kutafuta usahali kwa mwanadamu. Na hapa ndipo anapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke Muislamu katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akatuambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wale waliokuwa nasi darasa iliyopita wanakumbuka vyema kwamba tulipiga mfano mzuri sana wa swala. Ibada katika ibada zote hakuna ibada ya faradhi inayokariri katika maisha ya mwanadamu kushinda swala. Lakini tulipokuja kukaa kufanya hesabu sote tulishtuka na kushangaa kwamba kumbe hii swala ambayo twaiswali ukijumlisha madakika anayosimama Muislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kisimamo cha faradhi, tuzungumze masala ya sunna, kisimamo cha faradhi, basi tuligundua ya kwamba ule muda hauzidi dakika 50, na pengine ukivuta sana ile swala itakuwa ni jisaji moja. Tukaja tukaangalia zile dakika 50 katika masaa 24, ndugu zetu wakatuambia ni 4%, ni asilimia 4 katika 100. Kwa maana kwamba asilimia 60 96 ya muda na wakati wa mwanadamu katika maisha yake asubuhi mpaka usiku yote ni maisha yake mwenyewe, aendeleze maisha yake hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuachia. Sasa mwanadamu anapokuja akaona mbona sheria yetu tumewekewa mambo mengi ya ibada, tumewekewa takalif sharia, tumwambia anta la tafham qawaid ash-sharia wala tafham maqasid ash-sharia, wewe hujafahamu bado misingi ya sheria wala kaida za sheria, wala hujaifahamu kama sheria ya Allah Jalla Jalalu. Maana ungelikuwa umeifahamu sheria ya Allah Jalla Jalalu, basi ungekuwa na yakini na busara kwamba sheria hii imejengewa juu ya msingi mkuu wa taisiri. Na ndio maana leo tunazungumza swala la kwamba swala zote za faradhi tano ni 4% ya muda wa mwanadamu katika maisha yake, asubuhi mpaka usiku. Kwa hivyo huu ni mfano wa kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika ametutakia wepesi mkubwa na taisir kubwa sana katika sheria yetu. Tukae ayuha alikhwa, kisha kidogo turudi nyuma katika historia, tukizingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku turudi nyuma katika historia mpaka twende katika safari ya Mtume alayhi salatu wasalam ya Isra na Mi'raj. Safari ile ya Mi'raj, Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi, Allah alimfaradhishia swala ngapi? 50 sala 50. Katika kule kushuka kuteremka akakutana na Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salam wa salatu wa salam, yakatokea mazungumzo na hiwar baina yao, tunajua sote. Lakini kidogo kaa ufikirie, yani leo Muislamu angelikuwa yuwaswali zile zile 50 ambazo Allah alikuwa amezifaradhisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi awwali wahla, pale mara ya kwanza akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nenda na ukawaambie umma wako kwamba nimewafaradhishia swala 50 zinaswaliwa asubuhi na usiku. Ingelikuwaje leo ikiwa hizi tano peke yake zatupeleka mbio sisi Waislamu? Wakati mwingine Muislamu huwa hana time ya kuswali, time ya kuswali kwa wakati pia anakuwa hana kwa sababu ya mbio za kilimwengu na kwa sababu ya kuangalia mambo ya kimaisha, lakini swala zenyewe ni tano. Sasa lao ingelikuwa ni zile 50, basi ingelikuwaje sisi leo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio hapa au kwa ajili hii Nabii Musa alayhi salam akamwambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, umma wako hawatoweza kutekeleza amri hii vile ambavyo alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Mola wako ukaombe takhfif, ukaombe taisir. Nukta nyingine ya tatu katika kubainisha namna na njia mbalimbali za taisir zinazokuja katika sheria ni bina'ul ahkam ala masalihil ibad. Namna nyingine ya taisir katika sheria ni kwamba ahkam za sheria zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziteremsha kwa mwanadamu au amezishusha kwa Waislamu wote kwa jumla wazitekeleze kwamba ni amri za Allah Jalla Jalalu, basi ahkam hizi Tukikaa kwa makini na kuzingatia hukumu baada ya hukumu, sheria baada ya sheria, tutatoka na natija moja isiyokuwa na shaka ndani yake. Na natija yenyewe ni kwamba kila hukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijengea juu ya msingi wa masalih al-ibad. Na huu au hii ni mbinu au ni njia au ni namna kubwa sana ya kumtafutia mwanadamu huyu taisir na kumtafutia huyu Muislamu namna ya wepesi katika maisha. Leo ukiangalia hizi sheria ambazo Allah Azza wa Jalla ametuletea katika Qur'an na katika Uislamu wetu wote kwa jumla pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tunagundua kwamba hukmun baada akhar wa shari'ati jamaa zote zimesimama juu ya kadhia ya kwamba kila hukumu ina maslaha. Tafuta uangalie ni hukumu gani ambayo ndani yake haina maslahi ya mwanadamu, mpaka ile hukumu ambayo wewe utaiona kwamba hii pengine imekuja kidogo ni nzito au ni ngumu. La, si ngumu, bali imekuja kusimama kumtengezea mwanadamu maslahi yake ya kimaisha. Na maslahi inayozungumzwa hapa ni maslaha dunyawia wa maslaha ukhrawia, maslaha ya kidunia na maslaha ya kisheria. Kila al-ahkam min ghairi istithna, hakuna istithna hata moja. Hakuna hukumu yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfaradhishia mwanadamu ndani yake haina maslaha. Sala ina maslaha kwa mwanadamu, maslaha duniani na maslaha akhira. Waniuliza maslaha ya duniani ni maslaha gani? Allah Azza wa Jalla ameyataja ndani ya Qur'an, wa aqimis salah inna salata tanha an ish anil fahsha'i wal munkar. Ay maslaha kidunia. Leo tukizingatia maslaha haya ya sala ya kidunia na waislamu wakawa wanaswali ili wafike katika maslahi haya, basi mujtamai wa Kiislamu leo utakuwa anqa wa asfa wa atyab min ayi shay'in kan, kushinda kitu kingine kile chochote. Mujtamai ambayo watu ndani wanaishi kwa usafi, wanaishi kwa amani, maana kila mmoja ametengenezwa kwa ile swala anayoswali. Ile swala yake anayoswali ndio inayomkataza na maovu, ndio inayomkataza na dhulma, ndio inayomkataza na fahsha, ndio inayomkataza na mambo machafu, mambo mabaya. Ile swala kila akitaka kufanya ikumbuke ile swala yake, inakuwa ni mania wa hajiza an wuqu'ihi fi ma harrama Allah. Sasa hili likipatikana kwa kila Muislamu, maovu yatakuwa wapi? Na dhulma itapita kwa mlango gani? Na machafu yatapita kwa njia gani katika jamii ya Kiislamu? Bila shaka yatapotea. Haya ni maslahi ya kidunia. Sasa kishapatikana maslahi haya, Waislamu watakuwa wanaishi katika hali ambayo ile inayotarajiwa na Allah, inayotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu kuishi. Lakini leo tunakuta maafa mengi yanatokea ni kwa sababu yale maslahi ya swala hayajapatikaniwa katika maisha yetu ya kidunia. Maana ikiwa Allah tuambia inna salata tanha anil fahsha wal munkar, hii ndio kazi ya swala duniani, ndio maslahi yake. Lakini leo unakuta Muislamu wal iyad billah min adhlam an-nas, bal huwa adhlam an-nas hatta akthar au adhlam hatta min al-kuffar. Muislamu aweza kumpata ni dhalimu kushinda makafiri. Kafiri waweza kufanya naye biashara asikuibia hata shilingi. Wa huwa kafir yushrik billah. Mungu kwake ni watatu, sio mmoja. Aamini kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho Mtakatifu, sijui kuna Mungu gani, yeye ndio imani yake. Wewe wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa anta adhlam hatta min al-kafir, dhalim kubwa. Mali za watu unazikusanya, unazichukua kwa nguvu, kwa hila, kwa khiana na mengineo na mengineo. Wale wanaofanya kazi kuwafanyia watu kazi za mbalimbali na mengineo kama haya. Kwa haya inakuwa ni mambo ya kusikitisha. Inarudi Muislamu kwamba ni lazima akae chini aangalie kila moja katika hukumu hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha li ajli binai masalih al-ibad. Siyam kadhalika ina maslaha ya kidunia, ina maslaha ya akhira. Haya tumetaja ni maslaha ya dunia, akhira kuna maslahi yake.
Makubwa. Awwal ma yuhasab bihi al-'abdu yawm al-qiyama ايش? Hiyo ni maslaha ya akhira. Hisabu ya kwanza utakwenda kufanyiwa mwanadamu katika a'mal, katika ibadat, lete swala. Swala inasemaje? Ndio hesabu ya kwanza. Ikisimama swala imara, ibada zingine zitaangaliwa. Swala ikiwa imekwenda kombo, ibada zingine hazitizamwi wala hazizingatiwi, lianna kulluha tabi'a lis-salah wa qa'ima ala istiqamati as-salah. Ukija katika siyam mfano, kadhalika saumu nayo ina masalih dunyawia na ina masalih ukhrawia. Masalih dunyawia ya siyam ni kwamba ile saumu inamtaka Muislamu awe kadhalika amejihifadhi. Sasa maana yake ni kwamba kama ulivyojizuia na chakula na kinywaji na jimai na shahwa mubaha, hana hivi vitu ambavyo umeambiwa usiviguse ni vitu mubah fi asliha. Chakula ilikuwa ni mubah, washarab mubah, waljimaa mubah, lakin muni'ta min alwusuli ilaiha, umeambiwa hapana usikurubie. Fama baluka bil muharram. Sasa vipi itakuwaje yale ambayo ni haram? Mimbabi aula. Kwa hivyo hii ni ta'lim kwa tambih mimbabi aula. Unapewa tambih mimbabi aula kwamba ikiwa ewe Muislamu unaweza kujizuia na kutokula chakula kiko mbele yako, maji yako mbele yako, hakuna kuonaye, fi ahad yarak hatta tamna nafsak min asharab. Je, kuna mtu ya kuona wewe hata wasema mimi sinywi? Hakuna mtu ya kuona. Kad takun wahdak fi ghurfa, uko peke yako msikitini, uko peke yako chumbani, uko peke yako huko uliko kazini, ma fi ahad yarak, lakin tamna tahbis nafsaka min asharab wa min at'am. Jamaa wala vyakula, bwana njoo, ana inni saib, hakuna anayekuona, lakini wewe umejizuia. Sasa inakuwaje Muislamu ambaye umeweza kujizuia na chakula ambacho asili yake ni mubah, thumma la taqdir ala imsaki nafsik an ma harrama Allah, vipi inakuwa unashindwa kujizuia na kile ambacho Allah amekiharamisha, na huku wewe umeweza kujizuia na kile ambacho Allah amekwambia ni mubah? Unaona tambihi hiyo? Hii ni tambihi mimbabi aula. Unapewa ishara kwamba ndani yake hii saumu inakujenga uwe na takwa. Ndio maana tukaambiwa kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ish la'allakum tattaqun. Hii ndio takwa inapatikana kwa njia hii. Sasa yule ambaye ile saumu yake haitomkataza na mambo haya, ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam asema falaysa lillahi haja fi an yad'a ta'amahu wa sharaba. Yule ambaye hataki kuacha urongo, hataki kuacha mambo ya zur, mambo ya udanganyifu, mambo ya dhulma, wewe wafunga lakini haya bado hayafanya. Wewe wafunga atashan wa ju'an, wewe wafunga ni njaa na kiu. Thawabu ya ile funga siku ya kiyama utakwenda kuitafuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, matajidu. Umefunga tabri'atan lidhimma, itoke tu dhima yako kwamba wewe umfunga, huna kulipa kule mbele, lakini athawab inda Allah tabaraka wa taala itakuwa ina mushkili mkubwa. Maana malengo ya somo ilikuwa ni kufika pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alitutaka sisi tufike. Na madrasa hii inayoitwa madrasa tusiyam, Allah azza wa jalla anairudisha kila mwaka, airudisha, inakuja mara moja kila mwaka tuletea ili tupate ukumbusho. Kila mwaka tunaingiwa na madrasa tusiyam, kila mwaka inaingia madrasa hii, inatoka, inaingia, inatoka, ili wanadamu saa zote tupate training ya tambihi ya mambo kama haya katika maisha yetu. Kwa hivyo ikhwani, kila hukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha kwa Muislamu ni hukumu ambayo imejengwa juu ya masalihi al-ibad. Zaka maslaha yake ndiyo iko paruanja kabisa, hata huna haja ya kutafuta dalili. Ile mali aitoayo Muislamu kumpa asiyekuwa na uwezo, kumpa Muislamu dhaifu, kumpa Muislamu maskini na fakiri, na Muislamu mwenye haja na mwenye tabu, maslahi yaliyoko hapa yako wazi mno kiasi kwamba usiseme mimi hebu nipe dalili ya maslahi haya. Anta tarahu bi'ainik, wayaona yale maslahi kwa macho yako, kwamba yule asiyekuwa na uwezo akipewa katika mali ya Muislamu namna inavyoondoa maafa mengi katika maisha leo.
Hali yake inaboreka, maisha yanakuwa mazuri, watu wanaishi vizuri kwa amani. Lakini Waislamu leo wakianza kubania zile zaka zao hawazitoi, uhalifu utaenea ama hauenei? Uhalifu utaenea, watu watakuwa na shida. Sasa yule asiyekuwa nacho na hakupata namna ya kutafuta ile ya halali, tusawilu lahu nafsu, huenda nafsi yake akaghurika na shetani, akajanganyika na shetani, akamwambia sasa maadamu mambo yamekuwa mabaya, ukipata namna yoyote wewe chukua. Kwa ajili ya kwamba Waislamu manau huquq Allah azza wa jalla fi amwalihim, wamezuia haki za Allah subhanahu wa ta'ala katika mali zao. Sura nyingine miongoni mwa sura za taisir katika sheria ni sura ya mashru'iyat ar-rukhas. Mashru'iyatu ar-rukhas. Na maana mashru'iyat ar-rukhas ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa katika nukta hii Allah jalla jalalu amefungua mlango wa rukhsa. Mlango wa rukhsa katika sheria. Kwamba Muislamu akitokewa na dharura fulani, akitokewa na haja fulani, ametokewa na jambo fulani, basi kuna rukhsa ya kufanya hivi. Kula nguruwe ni haramu. Lakini Muislamu akiwa katika hali fulani ndani ya maisha yake, lau itamtokea, basi iko rukhsa ya kula yule nguruwe. Na hii rukhsa hakuiweka Allah azza wa jalla hivi hivi, ameiweka ni kwa ajili ya kuchunga taisir na ili kusimamisha msingi wa taisir katika hukumu za sheria na katika sheria yote kwa jumla. Kwa hivyo kuwekwa kwa rukhsa katika sheria ni miongoni mwa suwar ya taisir, na ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuataka yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Hebu fikiria lau kwamba Allah azza wa jalla angelikuwa hakutoa rukhsa. Na rukhsa ziko nyingi. Kuna rukhsa ya kasr kwenye swala. Ukiwa wasafiri basi ile swala ya safar ya raka 4 kuna rukhsa ya kuswali raka 4 ukaziswali raka 2. Hii ni rukhsa. Maana ingelikuwa si ile safari na yale mashaka yaliyoko kwenye safari, ile swala ilikuwa wewe uiswali vile vile raka 4 kama waislamu wengine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatoa rukhsa. Kuna sehemu nyingi katika ibada na takalif Allah azza wa jalla akaleta mlango wa rukhsa. Na hii ni kwa sababu ya taisir. Hebu jiulize ewe Muislamu kwa dakika moja tu. Lao kama sheria hii ya Uislamu alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa hakuna rukhas, hakuna ruhusa, sheria ni iko vile vile ilivyokuja, ingelikuwaje hali ya Uislamu? Hali ingelikuwa ngumu, ingelikuwa nzito. Ingelikuwa ni kwamba Muislamu lao umekabika na njaa, ile njaa ikafika mpaka marhala iitwayo katika lugha ya Kiarabu makhmasa. Na tulikuja kueleza katika wakati wa nyuma hapa zile daraja za njaa. Njaa inakwenda inakwenda mpaka inafika daraja ambayo yaitwa makhmasa. Hii ni hali ngumu zaidi. Na hali hii ndio hali waliofikia ndugu zetu kwa baadhi ya sehemu za nchi hii leo, nchi ya Kenya. Kule sehemu ambayo wamekumbwa na ukame mkubwa sana. Hapa hapa kwetu mjini Kenya. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala waondolee majanga yaliyowafikia na mambo mazito na awafanyie wepesi katika maisha yao. Na sisi Waislamu kadhalika tuwaombe mara kwa mara ndugu zetu Waislamu wengi wako huko sehemu hizo, na wale ambao wanasikia kwamba kuna milango ya kheri ya kuwasaidia Waislamu hao wanaweza kupenyesha na yeye msaada wake ukawafikia. Fahadha babu min abwabil khair, mkubwa sana. Na mlango kama huu wa khairi ndio mlango ambao wanazuoni wanasema ni miongoni mwa zile hali ambazo yajuzu fiha taqdimu zaka. Lau kama zaka yako wewe ni Ramadhani, lakini sasa kuna janga kama hili ambalo limewafikia Waislamu wa sehemu fulani na iko njia ya kuwafikishia ule msaada, basi ile zaka yako waweza ukaikadimisha. Ukasema si usiseme zaka yangu haijafika haul. Ile zaka inaweza ikaingia ikapita katika takdim na ikapita katika taakhir. Zaka inaweza ikafanywa takdim na taakhir. Unaweza ukaitoa kabla na unaweza ukaitoa baada kwa dharura kama hizi. Kwa hiyo panaweza kutokea dharura kubwa ya Waislamu Na hali kama hizi Muislamu anaweza kukadimisha zaka na kadhalika. Ziko hali zingine ambazo Muislamu kadhalika anaweza kuakhirisha. Naam. Kwa hivyo hii ni ruhusa ikhwan. Sasa wale ndugu zetu ambao pengine baadhi yetu tumewasikia, tumewaona katika vyombo vya habari na mengine hali zingine kama hizi, wana tafuta angalau kitu chochote chakula, hawana kitu, hawana, hali ngumu sana. Iko siku moja katika mashekhe ameulizwa katika barnamij ya fatawa, amekaa yujibu maswali ya wanaouliza ala alhawai mubasharatan live. Basi moja katika wale waliopiga simu auliza Sheikh, inasemaje hukumu ya Kiislamu kumhusu yule Muislamu ambaye amefunga? Falamma jaa waqtu alfitr au aliftar, ilipofika wakati wa kufuturu pale magharibi, ma wajada shay'an yafturu bihi, hakupata kitu kula, hamna tende wala hamna maji. Fama hukmu hadha siyam, hukumu yake nini? Kwa sababu ya makhmasa, kwa sababu ya njaa na umaskini, inakuwaje? Huyu sheikh aliyeulizwa ile swali mastataa an yujib an hadha sual, faajhasha fi albuka hafidhahu Allah, alishindwa kujizuia hata kuweza kuitoa jawabu kumwambia yafaa wala haifai. Ikawa ule muda uliobakia wote na yeye amezuia, ameshindwa kujizuia na kilio, ile hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana ya kujihuzunisha, maana watu saa zote wanakumbuka ile hali ya neema ambayo tunaishi ndani yake. Leo walilahi alhamd, tukifika majumbani kwetu kuna riski, kuna neema ya Allah jalla jalalu, kulia kushoto, tunapopita barabarani neema zipo, walilahi alhamdu. Majirani na ahli zetu, familia zetu wote walilahi alhamd wanazo neema hii. Lakini kuna watu ambao ikhwani, ma yajiduna wala tamra, hata tende moja angalau wapate kuitia mdomoni huwa hana. Ndio maana Muislamu anapokuwa katika neema kama hizi saa zote anakizikumbuka, basi akumbuke kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Mtume alayhi salatu wasalam siku moja aliwaambia sahaba zake walipokuwa wanakula, akawaambia thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, tuleni hii neema ya Allah tushibe, lakini tujue kwamba iko siku moja Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza juu ya neema. Hata neema ma, haya maji ambayo unayanywa haya, utakwenda kuulizwa na Allah azza wa jalla an ni'mati hadha alma wa ghayriha min ni'amillah jalla wa ala. Sura nyingine katika sura za taisir katika sheria ya Allah jalla jalalu ni atadarruju fi tashri' wa tatbiq al-ahkam. Ni kwamba Allah subhanahu anapoleta sheria zake, basi zile sheria zinakuja kwa mfumo uitwao tadarruj. Na tadarruj maana yake ni kwamba zile sheria zinakuja kwa utaratibu maalum, haziji zile sheria duf'atan wahida. Kinyume cha tadarruj maana yake ni duf'a wahida. Na hukumu nyingi sana za sheria zimekuja bitadarruj katika tashri' na katika kadhalika tatbiq. Tutofautishe baina ya mambo mawili. Katika tashri' ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya sheria analeta kiutaratibu moja baada moja. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, tulipokuwa Makka, Qur'ani ilikuwa ikimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana ghalibuhu al-mufassal. Qur'ani ilikuwa aghlabu ilikuwa ikimteremkia Mtume Makka alayhi salatu wasalam ni mufassal. Mufassal tunazijua ni zile sura ndogo ndogo zile, sura al-mufassal. Na hizi sura mufassal ukiziangalia kwa makini, hizi sura nyingi, hizi sura takriban zote hazina ahkam. Hizi sura zimekuja kujenga aqaid, zimekuja kujenga tauhid, Zimekuja kusimamisha imani ili imani ya watu ziwe imara, na zikaja kadhalika zikaangazia kuhusu mambo ya makarimil akhlaq. Hizi ndiyo kadhia mbili ambazo zimekuja kukokotezwa na kusisitizwa na al-mufassal min al-Qur'an al-Karim, ni aqida na akhlaq ndio zaidi. Chukua sura yote wewe mufassal, angalie kwa makini utaiona. Qul ya ayyuhal kafirun, tauhid hiyo. La a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma, hiyo ni tauhid. Nenda mbele, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hiyo ni tauhid ya kumhifadhi na kumdafi'i na kumtetea heshima na maqam na taadhima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa walipokuwa wanamhujumu na kumtupia maneno mabaya, ati wakamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam shani. Allah kawajibu akawaambia inna shani'aka huwal abtar. Au wakamuita Mtume alayhi salatu wasalam al-abtar, wakaambiwa inna shani'aka huwa al-abtar. Wale wanao kuonesha jeuri, wanaokupinga, wanaokuendea kinyume, wao ndio waliokatikiwa, wao ndio walioharibikiwa, sio wewe kwamba umeharibikiwa. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam maqtu' anil baraka. Abtar ni mtu aliyekatikiwa, hana kizazi. Na walisema tamko hili hata walipomwona Mtume alayhi salatu wasalam, kullama wulida lahu walad mat, kila kipata mtoto wa kiume yuafa. Mtoto wa Qasim mat, al-Qasim. Thumma anjaba man? Abdullah wala Ibrahim? Abdullah mat. Thumma anjaba man? Ibrahim mat. Na kwa kuwa Makuraish wanapenda kujifakhri katika mambo ya banin, mambo ya watoto wa kiume wanapenda masala haya. Walipomwona Mtume alayhi salatu wasalam ana wasichana peke yake, wakamuita Abul Banat. Huyu baba wa wasichana hana watoto wa kiume, na kwa kuwa hana watoto wa kiume ankatikiwa, hana baraka huyu. Ndio maana wao wakaifunga kwamba baraka ya mtu ni kuwa na watoto wa kiume. Allah azza wa jalla ndio akajibu maneno haya maovu mabaya juu ya mtume wetu alayhi salatu wasalam, akaambiwa inna shani'aka huwa al-abtar. Kina Abu Jahal hawa na kina Al-Walid bin Mughira. Ukisongea mbele unakuta kuna sura Al-Maun. Suratul Maun ni sura inayochanganya baina ya tauhid na inachanganya baina ya makarim al-akhlaq. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, tauhid hiyo. Fadhalika alladhi yad'u wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Kwa hivyo ghalib ikhwani ya sura hizi za kama alivyosema Ummul Mu'minin Aisha, haya ni maneno as-Siddiqa, maneno ya Ummul Mu'minin Aisha kwamba tulipokuwa Makka zilikuwa sura zinazomteremkia mtume kwa wingi ilikuwa ni sura za mufassal. Miaka 13 wa huwa fi Makka, mtume alayhi salatu wasalam analetewa aya za tauhid, aya za makarim al-akhlaq, aya za aqida na sura hizi. Asema falamma hajarna ila al-Madina, tulipokuwa tushakwenda Madina, sasa Uislamu ushaanza kuenea, Waislamu imani zao zishakita, watu washaingia katika dini sasa. Hapo sasa ndiyo sheria zikaanza kuteremka, ndio zikaanza kushuka sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mbalimbali, masala ya swala na masala ya zaka na masala haya. Ndio maana unakuta ghalibu ash-shara'i inma shuri'at ba'da al-hijra. Ukiangalia fardhiyatu sala ba'da al-hijra, fardhiyat ingawa asli yake, asli ya sala ilianza Makka, lakini haikuwa ni faradhi ya swala ile ambayo tunaisoma leo min arkani sala. Asli yake lakini ilikuwa Makka. Ndio pale Mtume aambiwa fasalli li rabbika wanhar, lakini fardhi ya swala yenyewe kana fi sanati thania min alhijra, kule baada ya hijra. Kadhalika siyam, kadhalika zaka, kadhalika baqiyat alarkan. Kwa hivyo baada ya imani kudhibiti, baada ya aqida kusimama imara, tadaruji fi sharia, Allah kawa anachunga kwamba ngoja imani zikite katika mioyo ya Waislamu, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa aweze kuleta sheria. Asema Aisha radhiallahu anha wa ardhaha wa an abiha wa an baqiyati sahaba, asema lao kama tungelikuwa Makka, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tukiwa kule Makka, la tashrabu al-khamra. Aisha asema radhiallahu anha, La taqrabu zina tukiwa kule wapi? Asema ingelikuwa hukumu hizi jamaa wengi sana wangeliona uzito mkubwa. Bali wengine katika watu ambao wamesilimu huenda ikawa Uislamu wao ukawa na matata. Maana Uislamu ulikuwa bado haujasimama imara. Imani hazijakita, akida haijasimama. Kwa kuonesha ya kwamba haya ni mambo ambayo yanasimama juu ya imani, haya ni mambo yanasimama juu ya akida, haya ni mambo ambayo yanasimama juu ya tauhid.